Karibu Tuzo Online.
Kigelegele kwema?
Yanga bingwa, Yanga is a champion at the 2000 na ngapi? 22, eh?
Ze ubingwa kati ze ligi ze bado?
And wewe wacha kunikatisha bwana wewe.
Ehe.
Yaani hivyo wewe kwa kosi hili la Yanga sasa hivi, yani timu gani kwanza? Yaani hao wenyewe tukiwapaga kichapo hawa wanakaa pembeni wanashukuru, wewe baba asante tumefungwa na timu hii ni hatari, unaona?
Kwani mimi unichapa kwenye ligi? Mimi hujanifunga kwenye ligi.
Unaona? Tukiwapiga lazani sijui lazani sijui zalani wale wameshukuru kinoma, wakaona tungepigwa 20 ila Yanga wana roho nzuri wametufunga 4 tu.
Sasa
Na huyu sasa yeye ndo anashukuru wale afadhali Yanga wakitufunga wanatufunga goli 2-1, yani asante, wana roho nzuri wanatuombea mibaraka, kwa hiyo tunazidi kufanya vizuri sisi.
Ya kweli hayo mnawashukuru.
Sasa mimi nipewe baraka alafu nisikatae?
mimi simshukuru Kigelegele, mimi sikushukuru Zalani, wale ni timu ndogo, timu ndogo, timu mbovu.
Ya umeiona,
Mpiga bomu moja wale unajisifia sana, itakupiga hata 8.
unauona mdomo
Umepiga 4 tu.
umeuona mdomo, afu angalia na sura.
Mimi timu kama ile ikikutana mimi napiga zaidi ya 4.
Hii sura inaakisi kile ambacho kiko moyoni, kwenye nyama, kwenye moyo. Yaani ukiona ngali sura haijachangamka, ila kamdomo sasa.
Mbona tukiangalia afya wewe una stress?
Sasa unaambiwaje? Usinijaji, but just see me. I'm the kurareki katika mimi sio mnene sana wala sio mwembamba sana. I'm a middle au wanasemaga ile niko size ya kati, you know?
Upo saizi ya kati.
Na yani jinsi mwili wangu ulivyo sasa hivi unauona ulivyo, yani nimenenepa, nimenawili na kutakata juu. Lakini huyu hapo bwana ni sawa. Yani huyu sio kwamba mnene, huyu ana mwili mkubwa. Sijui mnaelewa, kuna mnene afu kuna mwili mkubwa. Mnene ni mtu kama mimi. Yaani mimi ni mnene, nina afya, nina nauli na nimetakata juu kutokana na raha ya Yanga inavyonipa msimu huu. Nimemdunda ndugu yangu huyu hapa ngao ya jamii. Sijakupiga eti. Maana namna hiyo.
Ngoja mimi nifunga.
Unaona mambo hayo?
Tuzungumzie mchezo wa leo, wananchi tayari wanapita hao.
Yeah.
Mmejipangaje leo?
Machampion ndo wanaingia sasa. Tumejipanga kwa ajili ya kuhakikisha tunachukua pointi 3 mbele ya Mtibwa Sugar. Tunasema kwanza Mtibwa, yes, tunawapenda sana, we love you so much, but pointi 3 is love sana kuliko nyinyi. Mtatuia lazi. Tumechukua mshairi kwenu tukanunua na Dickson Job, mtoto mdogo mwenye akili nyingi kuliko hata magoli ya Manchester United. Tukachukua na Kibwana Shomari kwenu aliyemfanya yule Adebayo walitaka kumsajili kina ndugu yangu hapa wakagaili kutokana na ile shughuli aliyopewa alivyokutana kwenye timu ya taifa Yanga, nani timu ya taifa Tanzania na kina Adebayo. So mimi nasema kweli tunawapenda, na katika unapozungumzia mpira wa Tanzania, Mtibwa ni moja ya vilabu ambavyo ni muhimili wa kulikuza soka letu, wachezaji wa ndani. Yes, ukiangalia kote kule wachezaji wanaotoka pale Mtibwa kwenda vilabu vyovyote vile, iwe sijui ni Azam kule wameenda sijui Simba sijui huku kwetu Young Africans, wote ukiwafuatilia unakuta wana viwango vizuri. Kwa hiyo mimi nasema kweli tunawapongeza kwa hilo na tunawashukuru, ila sasa pointi 3 tunazipenda zaidi. Forgive me, sio sisi ni kichwa ya Mayele, sio sisi ni miguu ya Mayele, sio sisi ni kichwa ya Professor Nabi. Professor Nabi is a coach of Kurareki. Hakuna, there's no any coach can compare with the Professor Nabi, you know.
Bwana. Hadi Kiingereza kinashuka.
Of course tulishasoma saizi muda wa kuishangilia Yanga tu. Yaani ukishangilia Yanga tu Kiingereza kinakuja chenyewe and I'm yes I'm proceed Kurareki to pray to our Lord tubariki as our Yanga, aendelee kuibariki na kuwabariki wachezaji wetu. Tunampongeza pia mwalimu wa saikolojia ya wachezaji wa Young Africans, iko vizuri, wachezaji wetu wanaendelea kuimprove every day anytime wanapokutana uwanjani sasa hivi, hata kama tukitangulia kufungwa goli, lakini unakuta timu haiumbi wala haifanyi, wanacheza taratibu, wanashusha mori, wanapiga hapa inatoka pale, wanapata matokeo. Bwana, leo kwanza nilikuwa na furaha kubwa pia kukutana na rafiki yangu huyu hapa bwana, anatoka Msumbiji. Tulifahamiana kupitia ukurasa wangu wa Instagram kigelegele_Yanga.
Bwana.
Kipindi hicho nilipopata matatizo na nini, tukawa tuendelea kuwasiliana. Sasa ikafikia hapa kati akaniambia bwana, nakuja Tanzania. Ni fulani shuhudie Yanga yangu. Na anakifahamu Kiswahili anafahamu, Kifaransa ukitaka haya wewe tu.
Anajua Kiswahili au ni English?
Mimi nilishasoma siku nyingi Kireno, you know. Komati tapere, je mapere kigeregere Yanga. Yes. Mambo ya komati tapere je mapere nani utaongea, lakini mimi nikwambia kwamba rafiki yangu basi baada ya kufahamiana naye si tumeendelea kukua na mawasiliano, akaniambia bana nakuja Tanzania nije niangalie timu yangu.
Ndoto kubwa nionane na wewe pia, nitakuletea zawadi. Bana sasa juzi akati ananiambia ananiletea zawadi, mimi kama sijajua ni zawadi gani, kumbe ananiletea dundo. Dundo ndio hili hapo lipo mguuni leo linaendelea kung'arang'ara na meremeta kupitia Young Africans, na kwa sababu siku zote nawaambia hata watu wenye majina kama mimi, kama nani, usidharau siku zote wito. Kubali wito, kataa neno. Na usimdharau mtu usiyemjua. Unaona, dharau sio nzuri. Na ndio maana siku zote huwa nawaambia kwamba hata zamani kulikuwepo na watu maarufu, ila huo maarufu wako unautumiaje? Mwenyezi Mungu anapokupa nafasi fulani katika kitu fulani, amekuteua wewe ili watumikie watu, ila hajakuteua wewe ili watu wakutumikie wewe. Na ndio maana hata ukiangalia mitume zamani walikuwa wanawatumikia watu, lakini sasa watu wa siku hizi, mastaa wa siku hizi wanataka watumikiwe wao. Akishakuwa sasa mimi ndo nani?
Ndo star. Basi kwa kifupi sana Kigelegele, mechi inakaribia.
Mimi ndo nani? You are fine. Oh,
Kaka kwema?
Kwema kabisa.
Unajisikiaje kwanza kuja Tanzania?
Dada, nasikia poa.
Ni Mtanzania?
Hamna, mimi ndo Msumbiji.
Wa Msumbiji. Kiswahili mbona unaongea safi sana?
Yeah, mimi naongea Kiswahili sababu nimeishi na Waswahili. Kuna Waswahili fulani walikujaga pale Msumbiji.
Ah, ndio kaifahamu.
Yeah.
Umejisikiaje leo kufika kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa kuishuhudia Yanga?
Ah, nasikia poa. Nasikia poa.
Wewe ni shabiki wa Yanga?
Kindaki ndaki. Unasemaga hivyo eh? Kindaki ndaki, yeah.
Wewe umejulia wapi Yanga?
Bana, story ya Yanga nimetoka nayo mbali. Ila kwa mara nyingi huwa nafuatilia tu kwenye mtandao.
Ah, mara nyingi hivyo. Basi kuelekea mchezo wa hii leo, una matumaini yepi? Yanga ataibuka na ushindi?
Ah, chochote kinaweza kutokea sababu mpira si dakika 90. Kwa hiyo dakika 60 ndio zinaongea. Ila uhakika upo. Uhakika upo.
Bwana, mimi nikupe nafasi ya kuongea neno kwa mashabiki wa Yanga.
Kujiamini tu.
Lolote linatokea.
Kujiamini, ubingwa bado upo tu.
Kigelegele, mimi nikushukuru sana bwana, baadaye tutakutafuta tupige story zaidi.
Welcome at the Benjamin Mkapa, just come and to enjoy yourself. You just see a ball and the ears is kupata burudani. Thank you.
Bye kwa Kigelegele basi.
Yeah.
Umejisikiaje leo kufika kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa kuishuhudia Yanga?
Ah, nasikia poa. Nasikia poa.
Wewe ni shabiki wa Yanga?
Kindaki ndaki. Unasemaga hivyo eh? Kindaki ndaki, yeah.
Wewe umejulia wapi Yanga?
Bana, story ya Yanga nimetoka nayo mbali. Ila kwa mara nyingi huwa nafuatilia tu kwenye mtandao.
Ah, mara nyingi hivyo. Basi kuelekea mchezo wa hii leo, una matumaini yepi? Yanga ataibuka na ushindi?
Ah, chochote kinaweza kutokea sababu mpira si dakika 90. Kwa hiyo dakika 60 ndio zinaongea. Ila uhakika upo. Uhakika upo.
Bwana, mimi nikupe nafasi ya kuongea neno kwa mashabiki wa Yanga.
Kujiamini tu.
Lolote linatokea.
Kujiamini, ubingwa bado upo tu.
Kigelegele, mimi nikushukuru sana bwana, baadaye tutakutafuta tupige story zaidi.
Welcome at the Benjamin Mkapa, just come and to enjoy yourself. You just see a ball and the ears is kupata burudani. Thank you.
Bye kwa Kigelegele basi.
I love you Yanga. Mateso sasa basi, wacha tu enjoy.